Naam, mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze michezo. Ukisikiliza hii sauti na ukiona hii mic, basi unajua kwamba tunazungumzia michezo. Na hapa tuko na Nazareth Upete, mmoja kati ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri, lakini pia ni mtangazaji pia. Bwana Upete, mambo vipi?
Shwari, heri.
Shwari.
Alhamdulillah.
Pole kwanza kwa matokeo ambayo timu za Tanzania zimeyapata huko kwenye klabu bingwa, kwa maana ya Simba dhidi ya Al Ahly, lakini pia Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Alhamdulillah, nafikiri hakuna maajabu makubwa sana, ingali Young Africans pengine alideserve kupata zaidi ya kile alichokipata, lakini wakati mwingine ndio mpira, ndio kwa maana ya kama huwezi kushinda unapaswa kuweza kuichukua kama challenge ya kwenda kujifunza zaidi. Nafikiri mazingira ya ile goli kukataliwa inawezekana imewa discourage, lakini ukija kwenye uhalisia hata Yanga wangeweza kushinda zaidi ya lile goli, kwa sababu nafasi kama aliyokosa Clement Mzize, nafasi kama walizokosa kina Musonda kuanzia Dar es Salaam mpaka kule Afrika Kusini, bado zingeweza kuwa bora zaidi, kwa maana execution kama ingekuwa bora, huenda wangekuja kupata matokeo makubwa sana tofauti na yale ambayo walikuja kusubiri mpaka ilete ile tafrani.
Sawa, tuliona baada ya mechi zile za Dar es Salaam kwa maana ya Simba kupoteza bao 1-0 dhidi ya Al Ahly, tuliona, lakini Yanga walipotoka sare ya bila kufungana hapa Dar es Salaam, pia tukaona reaction pamoja na mapokezi ya mechi hizo mitandaoni, tukaona ni kama nguvu kubwa imeenda kwa upande wa mechi ambayo ilikuwa nchini Afrika Kusini. Kwa upande wako unadhani hii ilisababishwa na nini?
Ukisema kulikuwa na mapokeo makubwa kwenda Afrika Kusini, sina hakika sana, kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba mipango ya Simba ilikuwa ni ya Simba na mipango ya Young Africans ilikuwa ni ya Young Africans. Kwa hiyo kila mtu kwenye mipango yake alikuwa anajua nini ambacho alikuwa anataka kukifanya. Ilikuwa ni swala la club yenyewe inataka nini kuachieve kitu gani kwenye hiyo michuano basi. Yeah.
Dula, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Kama kawaida na swahiba wako.
Kama kawaida niko na ndugu yangu hapa.
Abdullah. Abdullah.
Sheikh Abdallah.
Mshabiki wa Al Ahly.
Wapemba huwa hawana B, wana ND. Abdullah anaitwa Andala. Abdullah.
Mbona mimi sijasikia hiyo?
Muulize.
Nikienda kule kwa kina Jabu Hamisi hawaiti hivyo.
Jecha, lazima atakwambia Abdullah. Hawezi kuitamka Abdullah, Abdullah.
Hamna. Kawaida.
Na hii wanaoita Dula huwa ni nini?
Dula ni mtu ambaye haendi sana msikitini mpaka siku ya funga.
Hapana, sio kweli. Dula ni unakatisha.
Yaani hamna.
Abdalla kuna D pale, kuna L L A.
Yaani ngoja nikwambie.
Kwa hiyo ukikatisha unaita Dula, ndio Abdalla hivyo hivyo.
No, sikia mzao. Ngoja nikwambie.
Kwa hiyo wewe ni Dula.
Kama Mudi Muhammad anavyoitwa Mudi.
Aha, sasa ngoja nikupe hii category. Kwenye Muhammad, ukiona ni Mo ana hela. Ukiona ni Mo ana hela.
Wa Simba sasa huyo.
Yoyote tu mtaani.
Sawa.
Mone ana hela. Muhammad ana swali. Mudi haende ibadani. Ni Muhammad huyo kachoka. Ni kama hili jina Abdullah.
Abdallah?
Abdullah ana swali, anamjua Mwenyezi Mungu.
Ndio huyu sasa.
Masjidi yako.
Ndio huyu sasa.
Umemwita Dula. Wewe umemwita Dula.
Yeye ametetea
Dula ni yule ambaye ni kama Muhammad.
Abdallah kwanza unajua maana yake Abdullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Huyu anajua Kiarabu. Abdullah ni kipenzi, mja wa Mwenyezi Mungu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Yani cha Mwenyezi Mungu. Lakini ukishaita Dula, bwana,
Dula unakatisha, Abdalla yoyote mwite Dula.
niambie Dula yoyote ambaye unamwona yupo. Yaani mtu aliyekubali kuitwa Dula ambaye ana swali sana.
Wengi. Mie wa kwanza.
Wewe baki na jina la Mzaramo bwana.
Kwa nini?
Mwache wewe baki kuitwa Mzaramo.
We tunakaa pamoja. Mimi pointi tatu za Mwenyezi Mungu nazipata bwana. We labda unaweza ukaona tumekaa media.
Fajiri mpaka magharibi. Fajiri mpaka magharibi.
Hiyo najua mimi, lakini pointi tatu nazipata.
za Mwenyezi Mungu.
Usiniambie za Mwenyezi Mungu.
Bwana, sawa, huyo ni Mzaramo amekutana na rafiki yake tena. Naona hapa ni Al Ahly dhidi ya Simba. Turudi sasa kwenye mechi yenu.
Kwanza
Mzaramo kabla amekufuata, naona amekufuata baada ya kuona umevaa hii jezi, au unasemaje Mzaramo?
kanifuata.
Mimi kawaida ili chata ya Mzaramo wa Simba, ili upate Mzaramo wa Simba lazima kila siku unavovaa kisimba iwepo.
Zungumza ukweli.
Kama track sio
Zungumza ukweli. Zungumza ukweli. Kabla ya wewe kuja au kabla ya siku kukutana, nani ambaye kamkuta mwenzie?
Kabla
Yaani nani kamkuta mwenzie?
mimi na wewe tulikuwa karibu, minara ikawa inasoma kwa sababu mimi nimetoka hapo tu nyuma. Nilikuwa hapo nyuma kazini kwangu. Nilikuwa nafanya kazi hapo.
Kashachungulia.
Baada ya kumuona
Kashachungulia.
Baada ya kuna niu na nimejua nyie mko hapa, nimekuja.
na umemkuta.
Nimemkuta. Sasa nimkimbie? Kwa nini nimkimbie?
Bwana MZARAMO, mimi MZARAMO
Kwa kuwa kaokota dodo kwenye mwarobaini.
aliniambia mara ya mwisho Ahly atakula chuma hizi 4 kwa Mkapa.
Haya sasa lazima tuseme hapo hapo. Wewe kama mwandishi nikwambie kitu kimoja. Hivi kwa zile kosa kosa, lile pira lililomwagika pale Lupaso na kule, lakini haswa hapa Lupaso, kwa sababu hapa Lupaso ndo nilikuwa nataka mechi niimalize.
Pale Lupaso na kule
Pira lililomwagika, nafasi nilizopata, nilivyomfinya yeye kutopata nafasi.
position hivi
Kutopata nafasi haijawahi kutokea Al Ahly kupigiwa mpira kama ule,
na Simba ana
sio na timu nyingine zozote za hapa karibuni kwenye mashindano haya. Hata Mamelodi wakati ule aliyomchezesha saa 8 mchana alimpiga 5, lakini mpira haukuwa namna ile. Umeelewa? Ball position kosa kosa haikuwa namna ile.
nafasi kibao.
Nafasi kibao nimekosa.
Kwa
Wanasema mipango sio
Kwa hiyo ina maana pale ndo unakuwa unaipata ile Mungu sio Asumani.
hiyo ana maana shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa wapi?
Shida ipo. Sio kwamba shida hakuna. Kama unakosa, unatengeneza nafasi nyingi, unapata alafu ufungi, shida lazima iwepo. Au kama unashambuliwa alafu unafungwa fungwa tu, lakini mcheza mpira unacheza, shida ipo. Shida mimi pale mbele tunapoingia sokoni sasa hivi, viongozi wetu sasa wanatakiwa kutambua juu tunahitaji watu wa aina gani pale juu.
shimoni
Ili ucheze vizuri kwenye mashindano ya kimataifa uwe na watu wenye maamuzi. Yaani unaweza kupata nafasi tatu, basi nafasi mbili umetupia. Yaani ile ya kukosa iwe aghalabu sana kuliko kupata. Umeelewa?
shabiki wa
Hivi MZARAMO, mimi nakuuliza hili swali very strategic.
Niulize.
Kwa mfano wakasema kwamba chukua wachezaji wawili tu pale upande wa pili waje waingie moja kwa moja mzigoni pale. Wewe unamchukua yupi na yupi?
Yanga pale
Sasa ukiniambia chukua wachezaji wawili na tape nayo ninayotaka mimi, kwa sababu wao wenyewe hawafungi. Kwani si wamepata nafasi hapa nyingi chungu mzima? Musonda kapata nafasi ngapi?
Mzizi.
Mzinze kapata nafasi ngapi? Kaenda hadi kule. Sasa katika hao nilowasema ngoma ya juu, si ndio hao? Au unataja wengine? Au unataka tuanze sasa kumkompea Chama na Aziz Ki? Mimi najua wewe unapojifingilia. Kama tuanze huko, maana tulianzaga huko wakashindwa.
mlimaliza hiyo
Wakakimbilia kwa Pacome. Lakini mimi mwisho nikawa nauliza huku kwa Aziz Ki tushapamaliza?
Au turudi?
Walianzaga kule.
wamesarenda.
Ndio maana nikamwambia kule tuseme tumemaliza alafu tuje kwa Pacome. Kwa hiyo ina maana ukiniambia unachukua gani, nikishamweka Chama wangu unadhania huyo Aziz Ki atakuwa anapopata huyo.
Mimi sijasema.
Kisa kapiga mashine imegonga besela, ndo huko anapotaka kwenda.
Hapo hapo MZARAMO wanasema lile ni goli.
Mimi na wao Chama na goli VAR haiwezi kukataa kompyuta ile.
Kwenda kuangalia
Ukisema goli, ukisema goli. Kwa hiyo wanachosema kwamba wamefanyaje?
refa amewahujumu, hajaenda kuangalia VAR.
Sasa wawe wa kweli. Mechi ya lini wanacheza pale Chamazi, mechi Simba nani Yanga na EF. Walishangilia goli na injinia aliinuka ile namna hii, ili mradi tu watimize tano, mtu anadhurumika. Umeona eh?
Na
Kuna mechi moja goalkeeper wao yule nani aliingiza mpira mpaka ndani imetacha, si ndio yule alowawekea dole la juu ndo matacha, alafu akamrudisha tena, wameomba wao samani, aliuingiza ndani na ukarudi mpira ukawakona. Ulikuwa ndani na walishangilia na wakusema hiyo.
mliongea sana.
Mechi za Azam ya Azam mpira ulitoka ukaja huku. Sasa ukiwa wewe sasa wewe yani wewe kupiga wewe wenzako iwe hivi, wewe ukipigwa mtihani hiyo haifai. Sio tuliongea sana. Kuongea nini sasa?
Mlisema lakini wakasema
Wao ndo waliongea, wamesema sisi sio mwaka robo. Sisi tumewakaribisha, hii ndo klabu bingwa robo finali mwaka robo. Yaani ile uwezi sasa wewe najua unataka kwenda useme na huyu kwamba wamekufa kiume. Kifo hakina jinsia hata siku moja. Tukae bwana, kifo kina jinsia.
Likaenda.
Ukifungwa umefungwa. Sisemi ahali. Nasema kwa maswali haya. We nakushirikisha tu.
Mimi nasikiliza tu.
Kama mdau mwenzangu wa mpira.
Mimi nasikiliza.
Sasa nakwambia kifo kina jinsia. Kifo hakina jinsia, ukifungwa umefungwa. Ndio maana sisi tulivyokuwa tunasema na Wydad tumetoka tumekufa kiume. Wydad kala chuma moja hapa, tukaenda na sisi tukafungwa moja. Tukaenda kwenye matuta. Wakati huo sasa Ali Salim alikuwa hana experience kubwa, watu wakamtaka akakae Beno. Tulijishia robo finali.